Naam, hao ni askari ama wanajeshi wa Raja Casablanca. Na kwa mbele kabisa huyu ni kocha mkuu, head coach wa Raja Casablanca, sambamba na mwalimu akiwa anaangalia vile ambavyo vijana wake wanajaribu
So
kunyoosha misuli, lakini zaidi anajaribu kutazama eneo sahihi ambapo kesho anaonekana kama vile ni mtu ambaye anakagua hivi eneo lake la kazi. Yes, anakagua, ameshika kiuno pale, anaangalia kusema kwamba yes, hiki ni kiwanja ambacho kesho tunakwenda kufanya maajabu. Bila shaka lazima ataupitisha kusema kwamba huu uwanja unafaa, kwa sababu uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni mmoja wa viwanja ambavyo vimejengwa vizuri kabisa, jengwa kisasa, ni viwanja ambavyo vina kila aina ya vitu ambavyo nasema kwamba huu ni uwanja wa kisasa. Haya ni majengo bila shaka yatakuwa jengo la wachezaji ambao wanakwenda kucheza mchezo wa mpira. Kwamba rafa bwege wachezaji wanazunguka alafu mmoja anakaa ndani pale kuweza kucheza mpira. Mimi nikusihi ama nikukumbushe kwa wewe ambaye unawaza wapi ambapo unaweza kupata taarifa za kila siku ambazo zinahusiana na michezo. Huyu ni mwalimu anajaribu kuonyesha watu jinsi ya kurekodi. Yes. Na kama unawaza kila siku sehemu sahihi ambapo unaweza kupata kama unaweza kupata taarifa hizi ama taarifa za habari tofauti, ni YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi ambapo unaweza kupata mfululizo wa matukio yote ambayo kila siku yatakuwa yanatokea. So kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya kwenye video yako ni kufanya play hapo chini kidogo, kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, halafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea, gusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo maana yake tayari utakuwa umejihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeposti. Kesho ni kesho. Anayesema kesho ni kesho kutwa, huyu ni mwongo. Macho, masikio na akili zote za Watanzania zinawaza kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya kesho. Naposema Watanzania hapa nazungumzia watu wote ambao wako ndani ya mji wetu, watu ambao wanashabikia Yanga, watu ambao wanashabikia Ndanda, watu ambao wanashabikia Simba, ni wote Watanzania kwa ujumla wanaiombea klabu ya Simba iweze kupita, kwa sababu ikipita Simba imepita Tanzania kwa kesho, ikishapitisha Simba Tanzania imepita. Tunajaribu kutazama kwa kesho kutwa kipi ambacho kitakwenda kutokea, kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa klabu ya Yanga. All in all ni maombi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuijalia klabu ya Simba kwa kesho aweze kufanya vizuri, na kesho kutwa klabu ya Yanga na wenyewe waweze kufanya vizuri. Mwisho wa siku timu zetu zote ziweze kusonga mbele. Naam.
Right? Yeah. Serena. Yeah. Both of them, they are okay. Mazembe and this one, they are the same. But that hotel is very.
قلم دقيقة.
You know, we went to Tiffany. We went to Tiffany. Tiffany is
عبد الله عبد الله حيد ال carré، حيد carré carré، حيد هو الاول.
If you guys had put me in Tiffany Hotel, I was not going to even stay. I was just going to write straight to come and say these people, they are crazy. Tiffany, on the other side of the